Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya habari kubwa ambazo zimetrend siku ya leo ghafla jioni jioni fulani hivi ni baada ya kuonekana kwa picha ya mwanadada Rushaynah akiwa Konde Village. Si kuwa Konde Village peke yake, no, bali ni kuvaa jezi yenye jina ama lililoandikwa mgongoni Konde Gang number 1. Kwa hii imekuwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba anaamini kwamba Konde Gang ama Konde Boy Harmonize ni namba moja kwenye game kama yeye anavyojiita. Sasa baada ya picha hiyo kutrend sana katika mitandao ya kijamii, watu wameihusisha na hiki alichokifanya bibie wa zamani wa Harmonize, nikimaanisha Kajala Frida Masanja, ambaye tunajua hayuko ndani ya nchi kwa sasa, yuko zake maeneo akiendelea kula bata na kufurahia maisha kwa ujumla. Alijisemea mwenyewe, damu bado inachemka, acha ale maisha na maisha mengine yaendelee. So imemwonyesha Kajala akiwa kwenye moja kati ya yacht kubwa kabisa na mashuhuri ya maana by the way, ambayo ni ya kisasa vile vile, aina moja ya boti ya kisasa yenye muundo kama gari hivi, lakini pia akiendelea kufurahia ni nje kabisa ya bara la Afrika. Mtu ameenda kula raha, kula bata, kaenda na nani na ni kwa nini ameenda huko? Mimi na wewe mpaka sasa hatufahamu, lakini kubwa zaidi ambalo linazungumzwa ni kwamba Kajala anafanya haya yote kuzima kila aina ya kick ambayo Harmonize amekuwa akiitengeneza. So issue ya Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara kuonekana kwa Harmonize, watu wanaitafsiri kwamba ni booster, tayari ni kiki ambayo Konde Boy ama Harmonize anaitengeneza, kwamba kwa sababu ameshazoeleka, yeye ni mtu wa vimbweka, ni mtu wa mambo mengi, basi kaamua kumtumia na huyu bibie mrembo kabisa, mali ya aliyekuwa semaji la Young African, lakini pia semaji la Simba Sports Club rasmi, leo hii kumtumia kama moja kati ya watu ambao wanamsaidia kutengeneza attention. Mimi na wewe hatufahamu kama kweli ni attention au kuna jambo lolote linaloendelea, lakini ninachokijua ni kwamba Kajala ameamua kulipa kwa vitendo, kwamba na yeye kaamua kutengeneza jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Watanzania ama wadau wa Instagram wamzingatie. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hizo, lakini si picha peke yake, bali ameambatanisha na ujumbe huu ambao mimi leo imenibidi nikuletee ama nikusogezee jirani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala ameshare video kwanza na picha kama 4 hivi ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye boti hiyo ambayo ina muundo kama gari vile, inasajiliwa kabisa, imetoka DT 2305, akiendelea kula bata kabisa na kushangilia. Kuna binti mmoja anaonekana ndani humo na mwanaume fulani ambaye ameficha uso wake kwa cape, lakini pia na mavazi aliyovalia kama koti fulani hivi, haitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba ni nani ambaye yupo naye na ameambatana naye katika visiwa hivyo ama maeneo hayo kula bata, huku wengi wakihisi yawezekana akiwa huyu Kajala yupo Dubai na maeneo kama hayo, huenda ameenda kufunga mzigo kwa ajili ya mwanae, lakini wengine wanasema kuna jambo linaloendelea kwenye hizo picha. Jambo gani? Twende sambamba. Kupitia caption ambayo Kajala ameiandika, yeye ameandika hivi: Happiness is not about getting all you want. It is about enjoying all you have. Akamtag B Dozen twin, nimekulipa. Dozen akaja kujibu pale kwamba nakubali, nakubali my twin sisi. Sudi Brown anasema oho, kumekucha kumekucha, na akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiki alichokiandika kwa kimombo hapa Kajala kwa lugha adhimu ya Kiswahili inamaanisha kwamba furaha si kupata kila unachokitaka, isipokuwa ni kufurahia kila ulichonacho. Afu akasema Bidazen pachangu nimekulipa. So inavyoonyesha kwamba mmoja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kwenda kufanya hii trip, labda kwenda kufanya hii vacation, alikuwa ni B12, B12, mmoja kati ya watangazaji adhimu kabisa katika ulimwengu wa entertainment, kwa maana ya burudani. Sasa hii imetafsiriwa na wambea wengi sana kwamba yawezekana Kajala kajiongeza bwana, kaona oho, mbona umwamba na trend kila mara kila wakati, acha nimzimie na hii.
Lakini hii si mara ya kwanza kwa Kajala kufanya vitu kama hivi. Ni kawaida yake kwenda kuenjoy na kufurahia maisha. Isipokuwa watu leo wanajiuliza kwa nini ameamua kuposti hiki. Recently Kajala amekuwa akiposti vitu vya namna hii mara kwa mara. Kwa mfano, juzi hapa aliandika kwamba dada Pau, kwa maana ya Paula, anasema ni muda sahihi nadhani sasa wa kukupatia mdogo wako. Hii ikiwa na maana ama tafsiri kwamba tayari yupo ana utayari ama ana uhitaji wa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo Paula ajiandae kupata mdogo mtu, jambo ambalo lilitafsiriwa na watu kwamba anamkashifu Harmonize kwamba amekaa naye kipindi chote hicho ameshindwa kumzalia, lakini sasa ana uwezo wa kumzalia mtu mwingine ambaye yupo naye kwenye mahusiano maybe kwa sasa, kitu ambacho pia bado hakijathibitika moja kwa moja. Sambamba na hilo, si hicho tu ambacho amekifanya Kajala. Juzi hapa pia aliweka katika Insta story yake moja kati ya vijana wa Kimakonde ambao wameigiza ile lafudhi ya Kimakonde wakizungumza kwamba ni kama anaomba atumiwe picha, I mean namba. Kuna kijana mmoja ambaye design kama aliibiwa simu. Sasa alichokuwa anazungumza, akapiga simu kwa huyo kibaka aliyeiba hiyo simu, akasema yeye hana shida na simu isipokuwa amtumie namba ya jimama lake ndio lilikuwa linamweka mjini, amelisevu Mayele. So watu wengi pia wakahusisha kwamba hii jokes inaweza ikawa inamhusu Harmonize kwa sababu yeye mwenyewe naye ni mtu wa Mtwara, ni mule mule, so inaweza ikawa inamhusu moja kwa moja, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi zaidi kukichukulia hivyo ama kukibeba kama kilivyo, kwa sababu pia kinaweza ikawa na maana tofauti, ila alifanya hivyo na iko wazi kabisa alithibitisha kwamba ni posti ambayo aliiweka katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Sasa hayo yote yanafanyika katika kipindi hiki hiki cha Sintofahamu, katika kipindi hiki hiki cha Mchaka Mchaka, katika kipindi hiki hiki ambacho kila mmoja anahitaji attention. Huku tumemwona Rushaynah ameshatokeza katika viunga vya Konde Gang, katika viunga vya Konde Village. Kule tunamwona Kajala na yeye akila bata na kuambia watu kwamba kuwa na furaha si lazima kupata kila unachokitaka, isipokuwa ni kufurahia kila ulicho nacho. So ni moja kati ya ujumbe ambao ameuacha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Hatua TV hatuko kusimama na upande wowote ule ama kusimama na mtu wa yeyote, isipokuwa tunazingatia nafasi ya wewe kutoa maoni yako na wewe kuzungumza unahisi ni nini kinachoendelea kati ya haya mambo ambayo yamekuwa makubwa kwa sasa. Pia nawe unaweza ukaacha comment yako vile vile. Hii ni Hatua TV, tufuate Instagram kwa majina hayo hayo ya Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa ama video zetu kila tu zinapowekwa hewani. Lakini sambamba na hilo, tuna ukurasa rasmi wa Facebook ambao ni Facebook page ya Hatua TV. Pia unaweza ka like huko ili tuende sambamba. Hatua TV with you everywhere.